Ndugu waheshimiwa meza kuu, ndugu wagombea, itifaki imezingatiwa. Niliye mbele yenu naitwa Costa Jimmy Kibonde, ninagombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nipo hapa na mgombea mwenza, si mwingine bali ni dada yangu Adha Haji Suleiman. Vitatu. Kipaumbele cha kwanza tumesema ni elimu, na kipaumbele cha pili tumezungumza ni kilimo, na kipaumbele cha tatu tumezungumza masuala mazima ya afya. Ndugu zangu, endapo Oktoba 29 mtakwenda kunimiminia kura za kutosha, na ninaamini ya kwamba Watanzania popote pale wanaponisikiliza wamekubaliana na sera zangu, wamezikubali sera zangu, wamevikubali vipaumbele vya Chama cha Makini, hivyo vipaumbele vitatu, na hatimaye ninaamini wanakwenda kutumwagia kura nyingi Oktoba 29, na hatimaye Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi haitakuwa na kipingamizi chochote, lazima watamtangaza Costa Jimmy Kibonde kuwa rais wa 7 wa Jamhuri ya Muungano. Ndugu zangu, tumezungumza serikali ya Chama cha Makini, endapo mtatuamini kuhusu swala zima la elimu, tumesema kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu itakuwa ni elimu bure. Hivyo basi, kupitia hiyo, vijana wa Kitanzania, akina mama wa Kitanzania, akina baba wa Kitanzania, tunaomba mtusapoti na mtuunge mkono ili tuende tukatimize yale matarajio yetu na ndoto ya Chama cha Makini. Tumesema ya kwamba ukimnyima kijana wa Tanzania elimu ni sawa kama umemfunga kifungo cha maisha jela. Hivyo basi, kupitia Chama cha Makini tunakwenda kutoa elimu bora, sio bora elimu, tunakwenda kutoa elimu bora, na tumesema imani yetu tutafanya jitihada za makusudi ndani ya serikali ya Chama cha Makini kuhakikisha ya kwamba kijana wa Kitanzania tutampatia elimu inayopatikana sehemu yoyote duniani kwa gharama za serikali. Kwa hiyo vijana wangu wa chuo kikuu wakae mkao wa kutuunga mkono, hakutakuwa na kurejesha yoyote, kuimarisha masuala ya ugumu kwa wanafunzi, tunakwenda kuimarisha masuala yote ya wanafunzi sekondari mpaka shule za msingi hadi chini kindergarten. Ndugu zangu, nimezungumza zaidi shairi, tumefanya research, tumebaini ya kwamba Watanzania wako milioni 21.3. Tumesema zaidi shairi, endapo mtaiamini serikali ya Chama cha Makini na kunichagua mimi Costa Jimmy Kibonde na hatimaye nikatangazwa kuwa mshindi tarehe 29, kila kijana wa Kitanzania tutamgawia ekari 5 bure. Asante mzee, asante mzee. Na tumebaini ya kwamba vijana wengi wa Kitanzania hawaaminiki kwenye taasisi za fedha. Hivyo basi serikali ya Chama cha Makini pamoja na kuwapa vijana ekari 5, hizo ekari 5 serikali itafanya mipango inakwenda kuzipima zile ekari 5, na hatimaye kila kijana wa Kitanzania ambaye atapata zile ekari 5 tutampa na hati ili mradi tu aweze kuaminika kwenye taasisi za fedha. Tunakwenda kufanya mageuzi makubwa ya kiviwanda. Katika hivyo viwanda tunavyokwenda kuvianzisha serikali ya Chama cha Makini, viwanda hivyo ni pamoja na viwanda ambavyo vitakwenda kuzalisha mali zinazohusiana na kilimo, kwa maana zana zote, kwa maana ya pembejeo zote zitakwenda kuzalishwa na viwanda ambavyo vitaanzishwa hapa nchini. Kwa hiyo serikali ya Chama cha Makini inasema ya kwamba mkulima yoyote wa Kitanzania atasubiria pembejeo, bali pembejeo ndizo zitamsubiri mkulima kwenye maghala ya serikali. Kwa kuwa kuna mpango maalum wa kuhakikisha kwamba vijana wa Kitanzania tunakwenda kuwapa ajira za kutosha, tunaamini ya kwamba endapo Oktoba 29 mtatupigia kura, tutahakikisha ya kwamba kila kijana wa Kitanzania anapata ajira. Tunakwenda kuanzisha ajira kwa vijana ambao hawatajishughulisha na kilimo, au vijana tumewekea mpango mahususi wa kuanzisha viwanda vya kutosha, na serikali pia inakwenda kuanzisha ajira mpya zaidi ya milioni 1. Hivyo basi vijana wa Kitanzania mkae mkao wa kupata ajira kwenye serikali ya Chama cha Makini. Hivyo basi nakuombeni sana mtuunge mkono, hatimaye Oktoba 29 muweze kutupigia kura na hatimaye tukatangazwa washindi na kwenda serikali. Kuhusu swala la afya, tumesema endapo mtatuamini na endapo mtatuchagua, tumesema dhahiri shairi tutajenga hospitali kila kata nchini Tanzania. Hapo vipi? Na si kwamba kujenga majengo, kwa sababu unaweza ukajenga majengo kwa maana ya hospitali za kata, alafu ndani ya hizo hospitali kusiwe kuna vifaa tiba. Kwa hiyo tutakwenda kuweka vifaa tiba kila hospitali ya kata, na pia unaweza ukaweka vifaa tiba kwenye hizo hospitali za kata na hatimaye wauguzi na madokta ukawa hauna. Lakini kwa kuwa serikali ya Chama cha Makini imelitambua hilo na imeliwekea mpango maalum wa kwenda kusomesha vijana wetu kwa kiwango kikubwa, na elimu hiyo tumesema popote pale duniani itakapopatikana, serikali itagharamia, vijana wetu watakwenda nje, watakwenda kusoma na hatimaye watakuja kwenye hizo hospitali tunazozitegemea za kata, na tutawapa ajira kwa ajili ya kuhudumia Watanzania ili waweze kusukuma gurudumu la maendeleo, kujenga uchumi wa nchi yetu. Kwa nini ninakwenda kumwajiri Mama Samia? Hiyo lazima Watanzania mnielewe, kwa sababu wapo watu wanaojaribu kukuepesha ili tarajio langu. Tarajio langu, nimegundua kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa mbobevu kwenye masuala matatu makubwa ya kimsingi ambayo mimi binafsi Costa Jimmy Kibonde yamenigusa. Jambo la kwanza, nimemgundua Mama Samia ni mwanadiplomasia mzuri wa masuala mazima ya kimataifa. Jambo la pili, nimegundua kwamba Mama Samia ni mwanadiplomasia mzuri kwenye masuala mazima ya kiuchumi. Jambo la tatu, nimegundua kwamba Mama Samia ni mwanadiplomasia mzuri wa mambo ya kisiasa. Hayo mambo matatu yamenivuta na yamenishawishi, na mimi tayari nimeishawishi kabineti yangu kwamba nitakapoingia Ikulu mtanisamehe, mtu wa kwanza kumpa ajira ni Mama Samia. Na ndio maana nikasema nikishinda urais, Mama Samia atabaki Ikulu.
Kwa hiyo kubaki kwake Ikulu, Constantine Kibonde anakwenda kuwa rais wa awamu ya 7 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mama Samia anakwenda kufanya kazi ya kidiplomasia kwenye madawati matatu, ambayo yale madawati yote matatu Mama Samia anakwenda kuyaongoza kuwa mkuu wa masuala ya kidiplomasia ndani ya Ikulu ya Magogoni. Kwa hiyo ni mtu wa kwanza. Watu wengine wote mtanisubiria tutakapobadilisha mfumo wa katiba, ninakwenda kuingiza wote, kwa sababu tumeamini ya kwamba wagombea wote wana nia thabiti na wana nia njema kabisa ya kujenga nchi yao kwa maslahi mapana ya taifa. Eti wanasema huyu lazima nimtaje kwa jina, ndugu yangu Humphrey Polepole amelizungumza na amesema ya kwamba wapo wanasiasa uchwara wanaosema wakishinda watambakiza Mama Samia Ikulu. Mimi ndiye nilisema hilo jambo, lakini nataka niwaambie Watanzania, lazima mkubaliane na mimi, nchi yetu inahitaji umoja na mshikamano, amani tuliyoirithi kwa waasisi wa nchi yetu, na sisi tuna kila aina ya sababu ya kuiendeleza. Hivyo ndugu zangu, naomba Watanzania wenzangu popote wanaponisikiliza waweze kumpuuza huyu Humphrey Polepole, kwa sababu tumebaini, tumegundua ya kwamba Humphrey Polepole alikuwa ni mmoja wa wanamtandao ambao walikuwa wanataka kumuondoa Dr. Samia Suluhu Hassan ili asiwe mgombea wa Chama cha Mapinduzi kinyume na utaratibu wa chama chao. Kwa hiyo hilo dili lao baada ya kuharibika, Humphrey Polepole amekuwa ndio kinara wao wa kupiga kelele na amekuwa ana create mambo mengi. Sasa sisi tunasema hivi, sisi ndio wagombea wa Tanzania, na hayo wanayoongea tumeyatathmini, tumeona yanaleta uvunjaji wa amani nchini Tanzania. Hivyo basi, kupitia hadhara hii ninawaomba mumpuuze Humphrey Polepole. Yule ndio mwanasiasa uchwara, ni mwanasiasa uchwara, na Chama cha Mapinduzi watajuta kwa nini walimpa katibu mwenezi, kwa sababu haya maneno angeongea alipokuwa katibu mwenezi wa chama, lakini amekuja kuongea baadaye baada ya kuona lile dili lao limestukiwa na Chama cha Mapinduzi, hatimaye yeye ndo anajifanya kuwa na hasira nyingi na kuongea maneno ambayo yanatugawa Tanzania. Hivyo rai yangu mumpuuze. Ndugu zangu Watanzania wenzangu, kulingana na muda umetuishia, naomba niendelee kuwasihi kudumisha amani, umoja na mshikamano kwa Watanzania.